Burna Boy is trending all over the internet baada ya ile story ambayo inasambaa sasa hivi. Kuna kipande cha freestyle ambayo alikuwa anafanya kime leak ama kimesambaa katika mitandao ya kijamii, most especially Instagram pamoja na Twitter. Story hii inamuhusisha Burna Boy akisema kwamba katika freestyle sasa kuna mstari ambao watu wameukatch, akisema kwamba alishawahi kukataa show ya Dubai, show ambayo ingemuingizia dola za Kimarekani milioni 5 ambazo ni kama pesa za Kitanzania bilioni kama 12 hivi na ushe. Sasa sababu kubwa iliyofanya Burna Boy akatae hizi dola milioni 5 ameitaja. Sasa katika freestyle yake kuna maneno haya hapa anayataja na mnukuu, anasema: "Gbe fan one time. Anybody way they look me one kind. Alhamdulillah, I shine like diamond. Hustle make you no go fall all like Brimo. Just now, I turned down Dubai money, $5 million, na small thing. 'Cause me, I know the like I they go. Where they no agree, me smoke Igbo." Igbo manake nini? Igbo ni neno la Kinigeria ambalo linamaanisha bange. Sasa sababu kubwa ilomfanya Burna Boy aitupilie mbali show ya Dubai ni kwa sababu umoja wa falme za huko Dubai za UAE zina sheria kali dhidi ya madawa ya kulevya ambazo zinatekelezwa na nguvu zote. Yaani hapa wameweka nguvu zote, wameziwekeza pale, hawataki uzalishaji, ununuzi, uingizwaji ama umiliki wowote wa aina yoyote wa dawa za kulevya. Na hii ni katika sheria ya shirikisho namba 14 ya mwaka 1995 juu ya hatua mbalimbali kama hizo hapo za kukamatwa ukiwa unamiliki, unazalisha ama unajihusisha na mkanda wowote ama train yoyote ya chain ya upatikanaji wa dawa za kulevya katika falme hizo. Sasa Burna Boy alitupilia show mbali. Sasa kibongobongo hapa, unadhani nani anaweza kutupilia show mbali kwa katazo la kufanya kitu chochote katika nchi? Let's assume labda msanii gani Bongo unadhani anaweza akatupilia mbali kitita cha shilingi bilioni 12 za Kitanzania kama atakatazwa kwenda katika nchi fulani kwenda na kitu fulani, yaani labda kuna katazo la kuingia na chain mfano, kuna katazo la kuingia na pombe. Kuna baadhi ya wasanii hapa Tanzania tunajua wanatumia vitu hivyo viburudisho na kama hivyo. So hapa Bongo unadhani ni msanii gani anaweza kuitupilia mbali dola milioni 500 na kutaka apate amani ya moyo? Mi naitwa Whitney Wanda na hii ni Manara TV.